Ulisema mara mwisho kuonana na marehemu ulikuwa ni lini?
Ilikuwa asubuhi kipindi naenda kazini.
Ulivyorudi kuona kuwa mwanafamilia mwenzenu hayupo? Maana hakuna taarifa zote kituoni kuonyesha kama mtoa taarifa kuhusu kupotea kwake.
Afande, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo ana uhuru wa kuingia na kutoka muda wote anaojisikia. Hatuwezi kumchunga kama mwanafunzi.
Sawa, muhimu ni kujua wapi mwanafamilia mwenzenu hayupo. Tukiachana na hilo, hakuwahi kuwa na adui na mtu yoyote ambaye anaweza kuwa nyuma ya kifo chake.
Unafanya nini na mdogo wangu? Na wewe unafanya nini na shemeji yako?
Tami, listen, I can explain this. Unachokiona sio sahihi kabisa. Naomba nikuelezee.
Yaani unawezaje kunituliza baada ya hiki nilichokiona? Yaani nitulie huku nashuhudia mume wangu kipenzi anatembea na mdogo wangu?
Tami, no, Tami, listen. Haiko hivyo unavyofikiria Tami. Sawa, yaani unachokiona hapa sio sahihi. Naomba unielewe.
Ondoka nyumbani kwangu, mtoto mchafu usiye na fadhila wewe. Ondoka.
Eti ondoka nyumbani kwangu usio na fadhila. Wewe, yaani wewe mwenyewe huna mamlaka yote ya kunifukuza mimi humu ndani. Maana wewe ni mfadhiliwa kama mimi. Sijui unanielewa. Mwenye mamlaka pekee ya kunifukuza humu ndani ni pasta na sio wewe.
Muna, hebu nenda chumbani. Sawa, nenda chumbani.
Sawa mpenzi.
Mpenzi? Nani mpenzi wako? Pasa niache.
Listen, listen. Listen. Hapana. Lakini natumaini mkiendelea kufanya uchunguzi zaidi, mnaweza kujua ukweli kuhusu kifo chake.
Ukweli lazima ujulikane, hiyo ndio kazi. Lakini kwa sasa Mr. Pasa imetosha. Unaweza ukaenda. Tukikuhitaji tutakuita kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi.
Asante afande.
A switch of love, a switch of love, love, love.
Halo?
Tami, naomba tusitafutane.
Unaniambiaje wewe? Tusitafutane baada ya kumuua mdogo wangu? Kumbuka niliwaambia mumtoe mimba na sio kumuua.
Ilikuwa ni bahati mbaya. Hapa cha kufanya, kaa kimya na sisi tukae kimya. La sivyo, ukimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Nadhani umenielewa.
Halo? Halo? Mungu wangu. Haikuwa nia yangu.
Nia gani?
Pasa. Nilikuwa
Kama unahusika kwa namna moja ama nyingine juu ya kifo cha Muna, ni bora ujisalimishe mapema.
hapana mume wangu. Nawezaje kumuua mdogo wangu wa damu?
Hilo mimi halinihusu. Mimi nimeshahojiwa tayari. Subiri hapo utaitwa. Naenda kazini.
Sawa.
Afande, simu ya Muna tayari ishatolewa password.
Inaonekana marehemu alikuwa anaongea sana na shemeji yake kuliko dada yake. Hii inawezekana vipi?
Labda kwa sababu muda mwingine anakuwa na dada yake, na ndio maana kunakuwa hakuna haja ya kupigiana simu.
Hata kama this is too much. Embu angalia hizi meseji. Sio kabisa kama ni za mtu na shemeji yake.
Kweli afande, mbona kama hawa watu wawili walikuwa na mahusiano zaidi ya ushemeji?
Hapo kutakuwa kuna kitu.
Naomba nitie Tami.
Sawa afande.
Baba.
Yes, safi.
Ni aje? Aisee, vipi? Unaniambia ulikuwa kituo cha polisi. Nini kinaendelea huko?
Simuna amefariki ndugu yangu.
Yeah. What? Oh my God.
Ndio hivyo, hata sielewi nini kinaendelea. Tami anadai Muna aliaga anakuja ofisini kwangu, lakini siku hiyo Muna hakuonekana kabisa.
Na polisi wanasemaje kuhusu hilo?
Tulipelekwa polisi kuhojiwa maswali hapa na pale. Lakini kinachonipa wasiwasi ni mahusiano yangu mimi na Muna. Huenda polisi wakajua ukweli.
Nisikize kwa makini kwambie pasa. Kama utaujua kuhusu mahusiano yako na Muna, waambie ukweli wote.
Unamaanisha nini? Kwamba niseme nilikuwa namchezea Muna tu kimapenzi ili kulipa kisasi?
No, hapana. Wewe waambie ukweli kwamba kuna siku uli nyumbani ukalewa na baadaye ukaa na shemeji yako. Na ugomvi utokea nyumbani, Muna na Tami mpaka hadi mimba.
Sasa kwa kusema hivyo, huoni kwamba nitakuwa suspect namba moja kwenye kifo chake?
Hapana. Mimi ninachohisi ni kwamba Tami atakuwa anahusika na hii kifo chake.
Hata mimi nahisi hivyo. Ila kama ulivyosema, ikitokea akiniuliza, itabidi basi niseme ukweli. Ila sasa ndo ujipange. Si unajua ndo mwanasheria wangu.
Usijali, nitakupambania. Na kipindi kesi inaendelea, utapata wasaa mzuri wa kuchomekea kupotea kwa Tony mwanao na kifo cha mke wako.
Sawa.
Basi sawa. Usijali wewe.
Kama nilivyokuambia kipenzi changu, kesho naelekea mkoani. Si unajua nina miaka mingi sana sijaenda nyumbani kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi jinsi ilivyokuwa hapo awali.
Naelewa, lakini pia ni vizuri kupata baraka za wazazi.
Ni kweli, ila naomba Kingu abaki kwako kwa sababu kule kwa baba yake mambo bado hajakaa sawa, hajataka bado kumpeleka nyumbani kwao.
Usijali, kwa kuwa umenieleza kila kitu. Kingu atabaki kwangu mikono salama.
Nafurahi kusikia hivyo, na ndio maana nakupenda sana,
Nakupenda pia kipenzi.
ila nitakumisi sana kwa sababu nimezoea kila muda na kuona na upendo wako
Unizidi mimi. Mimi mwenyewe nitakumisi sana na nitamisi tabasamu lako.
kweli.
Yeah.
Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Yeah. Usiyesikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Naona unapunga upepo.
Ndiyo, ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa Abi.
Vipi, ulikuwa unanitafuta?
Hapana. Alafu nilikuwa naomba nikuulize. Nasikia wewe ndio umemuonga Abi ile nyumba na pesa za biashara. Ni kweli?
Najua tu atakuwa Kipala alikwambia. Kiukweli sikutoa hata mia mbovu kwenye mali za Abi. Na vitu vyote unavyoviona alipewa na babake Kingu.
Babake Kingu? Yule mtoto si aliokotwa?
Ndiyo, ila baadaye wazazi wake walipatikana na ndio hao waliompa nyumba, mali, pesa ya biashara kama shukrani kwa ajili ya kumlea mwanaye.
Kumbe ndio ilivyo.
Yeah.
Ulisema marehemu ni ndugu yako wa damu, baba mmoja mama mmoja. Na ukaribu wenu ulikuwaje? Mbona inaonekana mdogo wako alikuwa anahusiana sana na shemeji yake. Yaani namaanisha mume wako kuliko wewe. Sina kuuliza. Mbona uko kimya? Au swali langu lina ugumu wowote ule? Una uhakika? Mdogo wako alikuwa na uadui na mtu yoyote yule? Unaweza ukaondoka. Tukikuhitaji tutakuita kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi.
Dogo bado hajatoka shule?
Ndiyo, ila hii ni mida yake ya kutoka shuleni. Pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Afadhali umekuja.
Ah. Sawa, hata mimi nimekuja na majanga kidogo.
Majanga gani tena?
Muna, yule shemeji wangu amekufa. Amekutwa ameuawa na mpaka sasa hivi kesi bado iko polisi.
Do. Pole sana ndugu yangu. Hayo kweli ni majanga.
Ah, ndio hivyo. Niambie, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakupa taarifa kuwa kesho nasafiri naelekea kijijini. Hivyo Kingu atabaki kwa kina Suzi. Nilikuwa nakupa taarifa tu ili uzijue.
Sawa. Mwanasheria aliniambia Suzi ni mtu safi. Hivyo nina imani Tony atakuwa sehemu salama. Na mimi pia nitakuwa naenda kumwona mara kwa mara.
Ni sahihi. Na isitoshe mimi naenda wiki moja tu kisha nageuza. Sio mkaaji sana.
Na vipi kuhusu biashara?
Kila kitu nimemwachia Suzi.
Sawa, acha mimi nipambane na hii kesi nione itakapofikia.
Basi sawa, tutajulishana. Na pia naamini mwanasheria yupo. Atakuwa na wewe bega kwa bega mpaka pale kesi itakapofikia kikomo.
Ya, hata hivyo sasa hivi nimetoka kuonana naye pia. Kwa na imani kila kitu kitaenda sawa. Na nikutakie tu safari njema.
Sawa sawa.
Afande, tumepata taarifa za watu wote ambao walikuwa wanawasiliana na Muna mara kwa mara.
Kwanza tuanze na huyu mtu aliyosaidiwa mwanasheria. Inaonekana ukimtoa pasa, yeye ndo mtu wa pili alikuwa anawasiliana mara kwa mara na marehemu.
Sawa. Tumeangalia usajili wa namba za mwanasheria. Jina lake kamili anaitwa Daniel Mwasha.
Nani?
Vipi afande? Unamjua huyo?
Natumaini sio yule ninayemfahamu mimi. Vipi, kuna taarifa zake zote zaidi?
Ni mwanasheria na tayari tushapata address yake.
Sawa, twende.
Yes, come in.